Wanasema hivi, hata sasa uko katika shamba la Edeni, na ni kweli, lakini kwa sasa mti huo haupo katika shamba la Edeni tena, unakuwa ndani yako wewe aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa uzima wako. Bwana wa uzima ni Yesu Kristo. Wakati ulipopata kauli ya kwamba namwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mti wa uzima unaota ndani ya maisha yako. Sasa nakwambia, nakupa ushauri, fanya nguvu zote kumwomba Mwenyezi Mungu akuletee malaika maserufi wapate kulinda njia ya uzima ya maisha yako. Utasema mchungaji anasema nini? Mwalimu anasema nini? Mti wa uzima uko ndani yangu. Na ni kweli, unakaa sehemu gani? Kichwani ya wapi? Mti wa uzima umeota katika moyo wako. Ulipoamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari mti wa uzima umeota ndani yako. Fanya ulinzi kwenye moyo wako, njia zinazoelekea kwenye mti wa uzima uliomo ndani yako. Basi mwambie Mwenyezi Mungu, niletee malaika, makerubi, maserafi wapate kulinda njia ya maisha yangu, mtu wangu wa ndani asipate majeraha. Kama ni pepo ya uchawi, mkemee kwa jina la Yesu. Muonyeshe ile panga ya moto ya kwamba ondoka ibilisi, hauna nafasi katika moyo wangu. Ndio pale chemchemi ya uzima inakaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ili upokee uzima wa milele. Katika Mithali ya Sulemani sura 4 kwa 23 anasema nini? Linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa sababu kwenye moyo wako ni pale chemchemi ya uzima inapatikana. Tayari njia ni wazi, Yesu Kristo ndiye njia ya uzima. Labda alikuwa na wasiwasi, vizingizio kwa Adamu na Eva, njia iko wazi, njia ya kumwamini Bwana Yesu Kristo. Mwamini Baba, mwamini Yesu Kristo, uzima wa milele utapokea. Fanya ulinzi kwenye chemchemi ya moyo wako, ili shetani asiingize askari jeshi wake wapokenye uzima wa milele uliomo ndani yako. Makerubi walinzi wakae ndani ya kila mmoja kwa moyo mkunjufu. Umwombe Bwana Yesu Kristo awe msaada wa karibu katika maisha yako. Mama, baba, mwamini Yesu Kristo na ujue kwamba mti wa uzima sio katika shamba la Edeni. Yesu amekwisha panda ndani yako. Lazima tu cha msingi fanya ulinzi kwa njia ya maombi, kumwamini Yesu Kristo akupatie malaika wale makerubi wakae na panga za moto kukimbiza kila jeraha na kila jaribu na kila tatizo la kila aina. Ikiwa kama ni uasherati, ukimbize kwa jina la Yesu Kristo. Matakana na kadhalika, wale maserufi wawafuishe kwa jina la Yesu Kristo, ili siku moja upokee uzima wa milele kwa njia ya kumwamini Bwana Yesu Kristo. Neno hilo likae kwenu na kwangu ndani ya jina la Yesu Kristo. Amen.